Subiri miaka 30 mingine atakuwa babu.
30. Yaani Midea imegundua kapagawa sasa hivi.
Sasa jamani, hawa wamefika hapa tayari, lakini kabla yao mimi nilikuwa na jambo la kuzungumza nanyi, alafu nitamkaribisha Mwafulango kama mwenyeji, alafu Ally Kamwe atamaliza. Ni mchezo maalum licha ya kwamba ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, moja kati ya michezo minane ya kesho, lakini mchezo wa kesho ni mchezo maalum kwa sababu utakapotamatika basi tutakwenda kufanya sherehe ya kukabidhi kikombe cha ubingwa kwa mabingwa wa msimu huu wa 2022-2023 klabu ya Young African. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mchezo utaanza majira ya saa 9:30 alasiri kama michezo mingine inayosalia, na kikubwa ni namna ambavyo sisi waendeshaji na wasimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF tumejiandaa. Ni wazi kila kitu kiko sawa, siwezi kusema ni kwa 100%, lakini tuko vizuri mpaka kufikia muda huu, na hata sasa hivi ukifika uwanjani pale utaona ni kama vile tunakamilisha masuala machache ya mwisho. Kikubwa kilichonisababisha nizungumze hapa ni kutuma salamu ama wito wangu kwa wadau wote wa ligi kuu ya NBC kuelekea michezo hiyo ya kesho. Tayari mpaka kufikia sasa hivi watu wamekiri bila hofu yoyote kwamba tumekuwa na msimu bora ukilinganisha na uliopita, lakini hatujaumaliza. Kesho tunakwenda kuutamatisha. Kama litatokea jambo lolote ambalo ni baya, litakuwa limeua sifa zote ambazo tumezipata msimu huu kwamba tumekuwa na msimu bora. Lakini kuna mambo mengi yanaweza kuchafua hiyo taswira, ila ya msingi kabisa ni matendo yale ambayo yanaashiria upangaji wa matokeo. Tumeyakemea. Jana tumetoa taarifa kwa vyombo vya habari, tunawashukuru wanahabari mmetufikishia taarifa hiyo, lakini kitu muhimu ni lazima kirudiwe mara mbili mara tatu, na hapa narudia tena, ni wasihi wadau wote. Nikizungumzia wadau wote hapa nazungumzia klabu ambazo ndani yake tuna wachezaji, tuna makocha, tuna viongozi, tuna mashabiki, sponsors na kadhalika. Hao wote wako ndani ya klabu. Lakini pia tuna maafisa wa michezo hii. Hapa tunawazungumzia waamuzi, tunawazungumzia waratibu wa michezo na maafisa wengine wakiwemo wanahabari, madaktari na kadhalika. Wote hawa ni wadau wa michezo hii. Kila mmoja kwa nafasi yake aepuke kwa dhati kabisa kujihusisha na vitendo vyovyote vitakavyoleta ishara ama alama ya upangaji matokeo. Lakini bila kusahau kwa umuhimu kabisa mchezo wa kiungwana. Siku zote tumekuwa tukikumbushana kuzingatia mchezo wa kiungwana. Hii ni kanuni ya kwanza katika kanuni zetu za ligi kuu ya NBC. Kwa nini kanuni ya kwanza? Kwa sababu ya umuhimu wake. Mchezo wa kiungwana ni kitu muhimu, na sisi kama wadau wote tuna wajibu wa kuhakikisha tunatekeleza mchezo wa kiungwana. Jambo la tatu na la mwisho ni kuhusu tuzo. Kabla ya mchezo wa kesho kuanza, tutatoa tuzo kwa wadau wawili wa ligi kuu ya NBC. Mdau wa kwanza ni mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye alitoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Aprili. Stephane Aziz Ki atakabidhiwa tuzo yake pale. Lakini pia kutakuwa na meneja bora wa uwanja wa Highland Estates pale Mbarali ambaye ni bwana Omar Malule, ambaye na yeye atakabidhiwa tuzo yake kabla ya kuanza kwa mchezo. Kwa hiyo nilitaka ni share nanyi mfahamu hilo jambo. Na kwa kusema hayo basi mimi moja kwa moja nisogeze vipaza sauti hivi kwa mwenyeji Jackson Mwafulango azungumze kwa kifupi kuhusiana na maandalizi yao. Sio kiufundi, sitaki kusikia kiufundi, mafundi wameshazungumza. Hapa tunazungumzia kwa maana ya hawa watu walioko hapa ni watu ambao wanakwenda kulinki moja kwa moja na mashabiki na wadau wa hizi timu, na hicho ndicho wanachokwenda kukifanya. Ali ananiambia alikuja na medali.
Kwa kuongezea hapo hapo, tunataka confirmation ya mechi ni saa ngapi? Maana tunakuwa na maneno mengi.
Nimeshasema tangu tunaanza hapa, nafikiri ulichelewa tu mzee wangu. Michezo yote ya kesho inaanza saa 9:30 alasiri. Karibu sana. Ali alikuwa anasema alitamani kuja na medali hapa, lakini sijui atasema mwenyewe kwa nini aje naye. Karibu sana Mwafulango, karibu uzungumze na wanahabari ambao watakufikishia ujumbe wako kwa wapenzi wa Tanzania Prisons na wadau wa ligi ya NBC. Karibu sana.
Ya, kwanza salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nimekuwa mzima na wachezaji wetu ni wazima. Namshukuru Mungu na ninyi mmefika salama toka mlikotoka na mmekuwa wazima pia. Klabu yetu Tanzania Prisons tumecheza michezo 29 so far mpaka hivi sasa. Tunaingia kucheza mchezo 30 hiyo kesho dhidi ya bingwa ambaye ni mtarajia na kwa mtarajiwa na anatetea ubingwa wake na akafanikiwa kutetea, Dar es Salaam Young Africa. Wao wanasema timu ya wananchi. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza kama club, walistahili, walikuwa na msimu bora kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hivi sasa. Ni mabingwa ambao wamepambana kutafuta ubingwa huu na wamefanikiwa. Hata mimi nitamani kuwa afisa habari ambaye labda ningenyanyua ndoo, lakini mwisho wa siku mipango yetu ya kunyanyua ndoo ilishindikana. Hakuna timu inayoanza ligi kusema haitaki ubingwa. Club tulikuwa na target zetu, lakini hatujafikia hapo. Niwahakikishie tu kwamba wachezaji wako salama salimini, wako vizuri. Tutamkosa Ismail Mgunda, fikiri mwalimu kasema hapo awali, lakini kama club tuko tayari kwa ajili ya mchezo hapo kesho kwa para mashabiki wetu. Tunafahamu Yanga amefanya makubwa barani Afrika. Nimekuwa nikiwapongeza kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Na leo nampongeza rasmi hapa Ally Kamwe, hongereni sana. Club tunasema mchango wenu ninyi ni heshima kwa taifa. Unajua kuna wengine wakati tunafanya haya tulikuwa hatujazaliwa, lakini leo tumeona kwa macho yetu, tuna uwezo kuhadithia hapo mbeleni kwamba ilikuwaje na mlicheza na timu zipi. Na unajua lazima tuwe na utamaduni wa kusifia kizuri, si kukosoa tu. Wamefanya vizuri, wamefanikiwa kufanya vizuri, wametetea ubingwa wa Tanzania bara na wamefanya vizuri kimataifa. Naamini wataendelea kujipanga hivyo, na ni chachu kwetu sisi kama Tanzania Prisons msimu ujao kufanya hivyo, na naamini inawezekana. Ndio maana sasa tutajipanga kufanya, tufanya vizuri. Lakini pamoja na yote haya niliwaambia mtafanya vizuri kimataifa, mtakuja Mbeya, tutakaribisha kucheza wote kuku kishingo. Na nilikuwa naongea na wachezaji wangu tangia tukiwa njiani Sumbawanga kwamba wenzetu Mbeya City wameshindwa kumalizia ugali waliokuwa nao mdomoni. Sisi kama club jukumu letu kuhakikisha mashabiki wa Mbeya wanafurahi kuweza kucheza mchezo huu. Na sijui karibu mliwaza nini ratiba inavyotoka kwamba Prisons atamaliza na Yanga mchezo wa mwisho. Nafikiri ilikuwa ni shughuli tu kwamba kwa sababu Yanga mchezo wa kwanza alipoteza Mbeya na ligi inamalizika kesho, basi itapendeza kama mchezo wa mwisho pia akipoteza Mbeya. Nafikiri kama club tupo tayari kufanya hivyo, na nikuhakikishie tu Ally Kamwe mechi itakuwa nzuri, hakutakuwa na kukamiana, kuumizana, najua mna mechi ya finali, lakini tunajua mtafungwa. Goli ngapi hatujazijua bado, lakini mimi naamini mechi itamalizika kwa Prisons kushinda. Na waandishi wa habari niwahakikishieni, mechi ikiisha mimi nitakuwa tayari kuzungumza kwa matokeo nawaambieni. Kama klabu yangu tumeshinda mechi 5 mfululizo. Mara ya mwisho tumefungwa ilikuwa Februari 25 kwenye ligi kuu. Lakini kufungwa katika mashindano yote tumefungwa mara ya mwisho Machi 3 dhidi ya Yanga katika mchezo wa FA. Kwa hatuwezi kufungwa mara mbili na Yanga. Tutakwenda kupambana kwa ajili ya club, tutakwenda kupambana kwa ajili ya heshima ya jeshi la magereza chini ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka na heshima ya mashabiki wa Tanzania Prisons, wadhamini wetu na wana Mbeya kwa ujumla.
Asante Mwafulango, karibu nakaribisha maswali matatu kwake, mafupi lakini yenye mzigo ndani yake. Karibu, tuanze hapo.
Jackson amesema kwamba mshambuliaji wa kinara wa Yanga Fiston Mayele hajawahi kuwafunga.
Ya, hajatufunga Mayele, na nafikiri hata mwenyewe amekiri kwamba tangu amekuja Tanzania timu pekee ambayo hajaifunga ni Tanzania Prisons. Na mwalimu kalizungumza hapa kwamba timu haitaingia kucheza kwa ajili ya Mayele. Tukifanya hivyo maana yake itakuwa tunakosea adabu baadhi ya wachezaji wengine. Tena kupambana na Yanga kwa nia ya kupata matokeo kutoka kwa Yanga. Akifunga ni football. Yaani sisi hatuko upande wowote. Akifunga ni football kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpangia kwamba utafunga siku ya mechi yako muhimu dhidi ya Tanzania Prisons. Na asipofunga pia ni football kwa sababu yule mchezaji kwanza tumheshimu, kafanya makubwa kuchukua kiatu cha Afrika, kwa hiyo kuifunga Prisons haiwezi kuwa habari, ila kuto kuifunga Prisons itakuwa habari hiyo kesho. Kwa hiyo kama club tuko tayari kuweza kukabiliana na Dar es Salaam Young Africa.
Swali la pili.
Wewe zaidi unacheza boli sasa hivi upande wa nje ya uwanja, pengine hamasa kwa mashabiki ambao pengine kwa msimu uliopita kidogo pressure ilikuwa kubwa, msimu huu kidogo burudani. Kesho nini unawaambia zaidi kujitokeza kwa wingi kuangalia Prison inamfunga pengine Yanga hapa Sokoine?
Kama nilivyosema, klabu ipo tayari kwa ajili ya mchezo hapo kesho. Mara baada ya mechi ya Sumbawanga tuliondoka usiku ule ule na tukaingia jana alfajiri jijini Mbeya. Lengo la kuondoka usiku ule ni kuwapa muda wachezaji kupumzika. Niwahakikishie tu kama nilivyosema, kama club tupo tayari kupambana kwa dakika zote 90 za machozi, jasho na damu. Kucheza na timu ambayo kwanza wanaamini kufungwa kwao ni kitu kigumu ni jambo pia zuri sana. Kucheza na timu ambayo ni bora, ambayo kesho vyombo vya habari vingi barani Afrika vitaonyesha mchezo huo, ni faida pia kwa wachezaji wetu wa Tanzania Prisons ambao watakwenda kujiuza wao wenyewe. Sasa watakwenda kujiuza kwa namna gani? Ni kucheza mpira ambao utamvutia kila mmoja, mpira ambao utaonyesha kupata matokeo, na jambo zuri ni hilo. Lakini niwahakikishieni tiketi kiingilio ni shilingi 5000 kesho, na tutauza tiketi TCL kwa mashabiki wetu, lazima wafahamu hilo.
Ofisi za TTCL, lakini pia hata uwanja wa michezo Sokoine tutauza, na tulikuwa tunafanya mpango ikiwapendeza watu wa kutoka mjini basi wafike pale Chuo Rwanda Magereza wanunue tiketi kwa nia ya kuepusha msongamano, ili wakifika uwanjani waje wakiwa na tiketi yao. Kwa nini? Kwa sababu tumezoea kufika uwanjani kwa muda mmoja kutaka tiketi hapo hapo, mambo ya mtandao haya. Kwa hiyo TTCL ukifika kuanzia nafikiri leo unapata tiketi yako ya shilingi 5,000, lakini pia ukifika katika uwanja wetu wa Sokoine kuanzia kesho mapema utaupata, na hata ukija Chuo Rwanda Magereza pale utapata tiketi yako. Niwaombe wana Mbeya waje kwa wingi, waje kushuhudia mchezo huu, mchezo wa historia. Prisons tunaingia kwenye historia kucheza na timu ambayo ni ya pili, kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, na wamefanya hivyo. Kwa hiyo tutakuja kucheza nao kesho, na tunaamini kwamba Yanga ametoka kushinda katika mechi ngumu kule ugenini Algeria, katoka kutoka sare na Mbeya City. Tukimfunga kesho ni rekodi kubwa. Kwa kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba Mayele kwetu kuifunga Prisons itakuwa ni habari, lakini kuifunga Prisons itakuwa habari. Na sisi kesho kuifunga Yanga itakuwa habari kubwa kuliko Yanga kuifunga Tanzania Prisons.
Sawa, Mwafulongo amezungumza jambo zuri kwa wadau wa mpira kwamba ni muhimu kupata tiketi.